Muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye mkutasari wa shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Serikali ya kaunti ya Marsabit leo imewafuta kazi wafanyikazi 29 katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Baadhi ya waliofutwa kazi ni ikiwemo manesi 7, makatibu 8, wanaodumisha usafi 10 pamoja na wafanyikazi wengine. Matatizo ya masikio ni miongoni mwa magonjwa yanayoripotiwa miongoni mwa watoto katika kaunti ya Marsabit. Haya ni kulingana na afisa wa kliniki anayeshughulikia magonjwa ya masikio, mapua na koo katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, Ibrahim Isaac. Akizungumza na Shajara ya Jangwani, afisa huyu anasema kuwa kunazo dalili mbalimbali zinazoashiria magonjwa ya masikio ikiwemo kutoa usaha. Na kuna haja ya wafugaji katika kaunti ya Marsabit kufundishwa ujuzi wa ukulima badala ya kutegemea ufugaji peke yake. Susan Alehia kutoka Loglogo, ambaye ni mkulima na mfugaji pia, ameitaka idara ya kilimo eneo bunge la Laisamis kuwapa wafugaji elimu ya kilimo ili kunufaika na mazuri wakati maji au mvua ipo. Matatizo ya kutopumua vizuri miongoni mwa watoto wadogo wenye umri wa miaka 4 hadi miaka 7 yameonekana kuwa ya kawaida katika kaunti ya Marsabit. Hali hii inasababishwa na maambukizi mbalimbali ambayo inawafanya watoto washindwe kupumua vyema. Akizungumza na idhaa hii, afisa wa kliniki katika hospitali ya rufaa ya Marsabit Ibrahim Isaac amesema kuwa watoto wengi katika kaunti hii ya Marsabit wanaugua ugonjwa huu ambao unawafanya washindwe kupumua vizuri. Shughuli za nyumbani pamoja na kikazi zimetajwa kama sababu kuu ya wanawake kuwa na muda mchache wa kufanya mazoezi. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Paradise Club Konze Kura, ni kuwa wanawake wengi hupata majukumu mengi nyumbani na hata kazini, jambo ambalo linawafanya wao kukosa muda wa kufanya mazoezi. Konze ameeleza kuwa wanawake wengi wanaogopa kujitokeza kufanya mazoezi kwa sababu ya mila na tamaduni za hapa Marsabit, ambapo mwanamke anapaswa kuomba mumewe ruhusa ama kuandamana na mumewe. Chifu wa eneo la Ngurunit Ibrahim Lesaigor ametoa onyo kwa wanaopania kuwakeketa wasichana wa kipindi hichi cha likizo. Chifu Lesaigor ametaja kwamba watakaopatikana wakiendeleza zoezi hilo watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani ni kinyume cha sheria kuwakeketa wasichana. Kizaza kimeshuhudiwa nje ya bunge la kaunti ya Isiolo baada ya mwakilishi wadi wa Burat Nicholas Lorot kuzuiliwa kuhudhuria vikao vya leo Jumatano. Akihutubia wanahabari nje ya bunge hilo, Lorot amesema kuwa hajafanya hatia yote ili kuzuiwa kuingia katika majengo ya bunge hilo kwa kipindi cha miezi 6. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.